Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Naam. Taarifa zilizotufikia hivi punde ni kuhusiana na msanii wa Bongo Flava, yani msanii maarufu sana nchini Tanzania na Afrika nzima kwa jumla. Hapa tunamzungumzia ni Diamond Platnumz. Sasa bwana Chibu Dangote, bwana Diamond Platnumz amefanya surprise moja kali sana kwa msichana wake ama mwanamke wake ambaye anafahamika kwa jina la Zuchu, ambaye naye ni msanii maarufu sana Afrika Mashariki, kati na Afrika nzima kwa ujumla. Kilichotokea ni kwamba Diamond Platnumz amemfanyia surprise ya kumnunulia Range demu wake ama mwanamke wake huyo Zuchu. Range hiyo ni aina ya autobiography. Nafikiri kama wengi mtakuwa mnaifahamu autobiography ni it is very expensive sana, ni range lakini ni very expensive sana range. Tena especially amenunua ni ya mwaka 2022. Yes, maanake imeagizwa kutoka nje direct na kuja moja kwa moja mpaka hapa TZ kwa sababu sio rahisi kuikuta kwenye stock zozote zile za magari hapa nchini Tanzania. Huwa mara nyingi haipo mpaka uagize kutoka direct nje, then ndo uje direct kufanyia process zote uje uichukulie hapa Bongo. Mara nyingi zilizokuwepo kwenye stock za hapa Bongo, mara nyingi gari zilizokuwepo ni hizi za Range 2017, 2016. Sasa kilichotokea ni kwamba Diamond Platnumz ameamua kununua Range aina ya autobiography kumnunulia Zuchu, mwanamke wake. Pengine hii inaweza kuwa ni kama ishara ya kwamba msamaha kwa ile tukio lilotokea ya videos ya yake yeye kushutiwa ama kutoka kati ya video yake yeye na Zari alipokuwa kule nchini Afrika Kusini. Kutokana na tukio lile lililotokea ni kwamba Zuchu alikuwa amemind, pengine linaonekana kama uhusiano wao kutaka kuvunjika. Sasa kilichotokea ni kwamba Diamond Platnumz ameamua kumnunulia Zuchu, pengine kama ishara ya msamaha ama kuomba mapenzi yao yaendelee kuwa pamoja siku zote. Sasa Zuchu amenunuliwa hii Range na atakuwa ni msanii wa kwanza wa kike kumiliki Range aina ya autobiography, especially kwa mwanaume. Wengi wanamiliki Range lakini ni zile za mwaka 2016, mwaka 2017. Hii ni kwa mara ya kwanza kwa sababu Range hii ukiangalia kwenye platform zake, gharama zake zilizokuwa zimekosti ni karibia zaidi ya milioni 600 ambazo za Kitanzania kwa hii Range aliyochukua Diamond Platnumz kumnunulia mpenzi wake. Ni very expensive car. Sasa kwa Zuchu amekuwa ni number one mwanamke ambaye anakuwa anamiliki gari ya thamani kubwa namna hii, tofauti na ile ya Kajala. Kajala ile Range alionunuliwa na Harmonize ilikuwa ina cost ni kama karibia milioni 180 hivi, milioni 170, kitu kama hicho. Lakini kwa hii Range ya Zuchu alionunuliwa na Diamond Platnumz ni milioni 600, ni ya mwaka 2023, ni zero miles. Kwa hiyo Zuchu yeye ndo anaizindua direct yeye mwenyewe na kuanza kutembelea. Ni